Fei Toto akimbilia CAS. Wakati shirikisho la soka Tanzania likitoa taarifa iliyozua utata juu ya shauri la klabu ya Yanga dhidi ya kiungo Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto, upande wa nyota huyo kutoka Zanzibar umejipanga kukimbilia mahakama ya usuluhishi ya kimataifa ya michezo CAS. Hatua hiyo imekuja baada ya upande huo kuona haujatendewa haki baada ya TFF siku ya Ijumaa kutoa taarifa ikieleza Fei Toto ni mchezaji wa Yanga, huku ikieleza kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho hilo iliyosikiliza shauri hilo itatoa taarifa rasmi siku ya Jumatatu. Habari kutoka kwa mtu wa karibu wa kiungo huyo fundi wa mpira aliamua kuvunja mkataba na klabu hiyo kwa kuilipa shilingi milioni 112 ili awe huru kabla ya mabosi wake kuzirudisha fedha hizo. Amesema tayari wameanza kukosa imani na TFF kwa taarifa iliyotolewa siku ya Ijumaa ikisainiwa na ofisa habari wa shirikisho hilo Clifford Ndimbo. Hata hivyo, kabla ya taarifa hiyo, chombo kimoja cha habari nchini kilipenyezewa taarifa kuwa kamati iliyosikiliza shauri hilo kwa wajumbe wake wamegawanyika, baadhi yao wakidai kuweka unazi wao kwa klabu wanazoshabikia na kuwavuruga wengine waliotaka kusimamia haki na sheria kuhukumu shauri hilo. Kamati hiyo yenye watu 7, lakini zaidi ya nusu wameegemea upande wa mmoja, huku Fei Toto akiweka bayana msimamo wake kwa wajumbe kwamba hawezi kurudi Yanga hata kama wataamua hivyo, na kwamba ataitafuta haki yake mbele zaidi, kwani anaamini yeye si mchezaji wa Yanga kwa sasa. Inaelezwa tayari Fei alikuwa anasubiri hukumu ya shauri hilo kabla ya kuamua kwenda CAS, kwani tayari ameshaukabidhi mkataba wake kwa wanasheria wa kigeni kwa kuamini kuwa wana nafasi kubwa ya kushinda shauri hilo hata kama TFF itaamua kupindisha kama ilivyotoa taarifa siku ya Ijumaa. Na nukuu alichokizungumza, Fei ameshaweka msimamo wake, hawezi kurudi Yanga kwani ameshamalizana nao na kwamba kwenye shauri alisisitiza hilo. Kwa sasa anasubiri hukumu itakayotangazwa siku ya Jumatatu ili achukue hatua zaidi, kilisema chanzo hicho kilichohoji pia taarifa ya TFF kukanyaga kwa kusema kiungo huyo ni mali ya Yanga, wakati maamuzi ya shauri hilo hayajatolewa na kamati ili kujua ukweli ulivyo. Kiungo huyo aliyesajiliwa na Yanga mwaka 2018 kutokea JKU, japo alikuwa akiichezea Singida Big Stars, alipotafutwa siku ya Ijumaa kwa njia ya simu, simu yake ya mkononi iliita bila mafanikio. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.